TV.
Na mtazamaji wa Boychidu TV, leo tuko na watu wengi ambao wanaenda kushare jumbe ambazo zinaleta manufaa mapana ndani ya Tanzania yetu na taifa letu kiujumla. Moja kwa moja niko na brother ambao namuona kabisa ameshaini kwanza, amependeza na ni mtu wa church kabisa, lakini tukiachilia hilo tunaenda kutambulisha, ajitambulisha majina yake matatu wa watazamaji wa Boychidu TV wapate kumjua. Karibu brother, mambo vipi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Fighter Moko.
Naam.
Natokea Uprise Music Studio, ila nipo katika kundi la The Fighter Music.
Naam.
Ambalo kundi la The Fighter Music kuna wasanii wengi.
Naam.
Lakini wasanii tuliopata nafasi ni wawili.
Naam.
Tukiwepo mimi na Obi Fighter.
Naam.
Na pia tutaanza kutoa single, labda mimi nijitambulishe kama Fighter Moko na Obi Fighter ajitambulishe kama Obi Fighter. Kwa hiyo hata hapa niko mbioni, ngoma tayari nishafanya, ngoma inaitwa Nani Anabisha. Nimeifanya hiyo ngoma, amesimamia Dupi pale Uprise Music. Pia ishashutiwa, ameshuti Talented ambaye anashuti na Tundamani.
Anayeshuti na Tundamani.
Yes.
Karibu.
Talented. Director Talented Film ndo ameshuti ile ngoma. Kwa hiyo kuna mengi yanakuja juu ya kufahamika sasa kama Fighter Moko, kwa sababu nilikuwa nafahamika kwenye kundi, ila kundi alikwenda sana, ila baadhi ya watu wanaofuatilia music sana, maana ngoma zetu zimepata ya time Clouds, Wasafi, media kubwa kubwa zimepata ya time. Kwa hiyo watu wanaofuatilia wakiona video zetu wanakuwa wanafahamu. Ila nilikuwa sikufahamika mimi kama mimi kwa sababu nilikuwa bado sikutoa cha kwangu.
Sawa sawa.
Ya nipo katika kundi unaweza ukaambiwa pita verse ya pili. Kwa hiyo utaandika verse ya pili tu. Pita chorus utaandika chorus tu. Pita verse ya kwanza utaandika verse ya kwanza tu.
Sawa.
Lakini kama utapewa ile fursa ya kufanya wewe sasa, Kama wewe inabidi uandike kila kitu.
No.
Kwa hiyo pale watu ndio watajua uwezo wako ukoje.
Una ujumbe gani kwa wadau wako au washabiki wako?
Washabiki wangu kwanza nawapenda sana na napenda kufanya mambo makubwa.
Naam.
Kwa sababu kila siku najifunza, ndio maana nimekuja hata katika event kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kukutana na watu tofauti. Ninapokutana na watu tofauti ndio najijenga kifikra na kuwa mkubwa. Hauwezi kuwa mkubwa bila kukutana na watu wakubwa.
Tofauti nao ni wasanii gani ambao umewahi nao kazi wanaokutambua kwa hapa Tanzania? Karibu.
Hapa Tanzania msanii mkubwa nimewahi kufanya naye kazi ni mmoja ambaye anaitwa 16 na nimefanya naye ngoma inaitwa Tena, ila ngoma bado haikutoka. Ila ngoma ipo studio, nimefanya na 16, One ipo na Obi Fighter katika hiyo ngoma.
Sawa.
Kwa hiyo huyo ndo msanii mkubwa ambaye nimewahi kufanya naye, lakini kuna mabraza ambao wanatusupport kama Juma Nature, ambaye Juma Nature ni pale familia ya Uprise Music. Pia kuna brother Rio Mastilio mumewe na Ria Mali, pia naye ni familia ya Uprise Music. Kuna Hizo Business, Hizo Business naye ni familia ya Uprise Music. Pia kuna Dupi Beat, Dupi Beat ndo producer ambaye ametutengeneza. Ni kuna vijana wengi ametutengeneza, yani paka mimi kuwa hivi leo ni uwezo wake Dupi, kwa sababu ananiambia mdogo wangu ukifanya moja mbili tatu utakuwa mtu mkubwa. Ndio maana alinibeba hata juzi kati hapa katika tuzo za TMA. Tuzo za TMA mimi nimeingia mule ndani, sio kama nimeingia labda kwa uwezo wangu. Hapana. Ila niliingia kwa sababu Dupi alichaguliwa katika kinyang'anyiro cha producer bora wa hip hop, akanichukua mimi ni msanii wake nafanya hip hop, twende basi ukaone. Kwa hiyo tukakutana na watu tofauti tofauti na tukajenga ufamilia na pia tukabadilishana namba kwa ajili ya connection zaidi.
Lakini pia hakuna ngoma ambazo umeachia hivi karibuni au unatarajia kutoa ngoma huko tunakoelekea?
Kwa hivi karibuni sikuachia ngoma kwa sababu nilikuwa nipo katika kundi tu pale la The Fighter. Kundi la The Fighter tumeachia EP. Hiyo EP ipo, EP ina video mbili. Ila sasa tulitengeneza ndani ya mwaka mzima. Tukasema tutengeneze EP yetu yenye video mbili. Kwa hiyo sasa hivi imekamilika. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza zitakuwa zinatoka ngoma back to back hizo za The Fighter Music. Pia mimi mwenyewe mwezi wa kwanza huo huo pia nitatoa single yangu naitwa Nani, ya kwangu kama mimi ya utambulisho wangu.
Okay, nikushukuru. Lakini kimitandao ya kijamii unatumia majina gani? Au watu wakitaka kukufikia kwa haraka watumie njia zipi ili waweze kukupata ndugu yangu? Karibu.
Fighter Moko underscore OG.
Fighter Moko underscore OG kiujumla. Tuma ujumbe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan au Watanzania kiujumla. Karibu.
Mimi kwanza napenda sana, namshukuru sana mama kwa support yake, kwa sababu mama sasa hivi yeye anasapoti sana vipaji. Kwa hiyo ukiwa na kipaji huwezi kulala njaa. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho amekifanya mama yetu na mimi ambacho nakishukuru sana. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru mama, tuendelee kumsimamia mama, tumsapoti mama kama vijana wake. Lakini pia washabiki zangu nawapenda sana na naahidi kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu watu wanaonifahamu Nikiwa stejini au nikiwepo hivi live show au nikiwa studio au wakisikiliza ngoma zangu, mistari yangu, wanaelewa nini nafanya, watu wanaofahamu. Lakini watu wasiofahamu wazidi kunifuatilia kila siku, mwisho wa siku mimi ndo nitakuja kuwa rapa bora hapa Tanzania.
Na umesema unaitwa nani?
Naitwa Fighter Moko underscore OG.
Fighter Moko. Bwana, ulikuwa na Fighter Moko underscore OG. Bwana, this is Boychidu TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya kila siku ulipo tupo na tulipo upo. Karibu sana.
Boychidu TV.